Unajua kama watu wengi wanapenda sana kuanza katika kitu cha kwanza cha wapendaga kuanza kusoma, wanapenda kuanza kusoma matusi. Mara nyingi inakuwa ndio hicho kitu cha kwanza cha watu wengi wanapenda kusoma katika lugha, wanakutanaga ni matusi. Sasa nimekuwa nawaza kwa nini watu wengi wanaanza kusoma matusi, ni kwa sababu mara nyingi sana unakuwa una shida ya kumjibu mtu ule wakati wa hasira, unatafuta neno lenye utamjibu mtu lili na ili mtouch limguse, lakini unajikutana kuwa haujui hilo neno, utalifanya aje? Hapa kwenye channel yetu ya Prof Razak tunakupatia chance ya kuweza kujua ni neno gani utatumia katika mnasaba upi, maneno gani ya Kiingereza ambayo una shida nayo sana kuliko maneno yengine katika maisha yako ya kawaida. Labda utasafiri, hujui, labda utasafiri, lakini siku utasafiri utaujuaje umuhimu au utapataje lile neno ambalo unalitaka kuliongea, ayaya, unalitafuta unalikosa. Vipi itakufanyaje? Utakwenda utizame video, utaenda utizame vitabu tena? Uko na hii chance ya kuona hii video, ufuatilie uweze kufaidika. Usikosi kufuatilia hizi video uweze kufaidika zaidi na zaidi hadi mwisho. Kila neno ambalo tutalisema hapa litakuwa ni neno ambalo litakufaidisha. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tupate kwanza kiburudisho, alafu tuendelee pamoja.
Allahumma salli ala Muhammad Rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad Rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad Rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa mara nyingine nakukaribisha tena kwenye channel yetu Prof Razak uweze kujipatia faida nyingi za Kiingereza, Kifaransa na mambo ya kijamii na mambo yote yengine ambayo tutakuwa tunakufikishia kwenye video zetu za YouTube. Kwa hiyo tunaendelea, tulikuwa tumejipatia malengo ya maneno 100 ambayo tutakuwa tunayasoma kidogo kidogo. Kila neno limoja unapewa maana yake na unajaribu na wewe kurudia hebu ili uweze kuona kama utaweza pronunciation, utaweza kujua kuyatamka hayo maneno. Usishangai kila kitu kinaanza kidogo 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 kidogo. Aina ya kusoma ni aina mbili. Aina ya kwanza ni wewe kwenda kwenye masomo kukutana na mwalimu mzuri akakufuatilia ukasoma hadi ukajua Kiingereza, ukahifadhi, ukashika vitabu, ukasoma, ni kazi kubwa. Lakini kuna aina nyingine ya kusoma naturally. Unaweza ukasoma katika aina ya kawaida, yani ya kimaisha bila kungoja kupitia kwa masomo. Na haimaanishi eti lazima uwe mtu mwenyewe amesoma sana eti paka ndo ujue Kiingereza. Hapana. Au umesoma, umesimamishia masomo katikati, haukusoma kabisa, unaweza kaongea Kiingereza vizuri kumshinda alioenda hata kwenye shule. Usihofu na kujihofia kama mimi sikusoma au fulani amesoma ndio anajua Kiingereza. Hapana, hapana. Uingereza watu wanaenda au Marekani watu wanasema Kiingereza bila hata kupita kwa masomo. Wewe utazani mzungu alisoma, kumbe hakusoma, unamshinda elimu. Kwa hiyo Kiingereza ni lugha ambayo mtu anaweza akaitumia katika maisha yake ya kawaida. Haswa haswa unaumiaga zaidi ya wakati kuna fursa inatokea ya wewe kuongea Kiingereza ambayo hiyo fursa itakufaidisha kwa kitu kingine chenye cha muhimu zaidi, alafu unakutana Kiingereza haukijui. Kwa hiyo mimi najitolea, mimi na wewe pamoja tuweze kusaidizana hapa. Unafuatilia video yangu ya YouTube, unapata faida ya kupata baadhi ya maneno, baadhi ya mistalahati tunasema kwa Kiarabu cha Kiswahili tunasema mustalaha, maana yake baadhi ya maneno ambayo tunatumikisha katika kuongea Kiingereza cha kila siku. Itakusaidia, bora usijui kumjibu mtu, lakini ulijua hilo neno, Ulijue maana yake na ujue ambacho kimekusudiwa hapo. Haya, huu ni mlolongo wa nne katika video zote ambazo tulikuwa tushazifanya. Unaweza ukafuatilia video zingine ambazo zilishakwisha pita. Kwa hiyo tulikuwa tumefikia kwenye video namba hii, maneno ya aina ya tatu. Kwa hiyo tulikuwa tumeshaona pamoja, malengo tumejipa ni maneno 100, lakini common English verbs ndo tulianzia vitenzi au verbe za mwanzo ambazo wewe unahitajia katika maisha yako ya kawaida sana kuliko yangine. Unaweza ukatizama video zilizopita, utaweza kufaidika zaidi. Haya, tukakwenda kwenye maneno nouns, majina ambayo mtu anahitajia katika kila siku, kuita watu, kuita vitu. Haya, kitu cha tatu tukatizama adjectives, sifa ambazo mtu anahitajia katika siku zake za kila siku sana kuliko zingine. Haya, sasa hapa tunakuja kwenye preposition. Preposition ni common English preposition list, ni maneno ule udogo ambao unaunganisha maneno mawili mawili, matatu matatu. Ngoja nikuoneshe. Kwa mfano unaweza ukasema I go school, mimi nenda masomo. Hata kwa Kiswahili unasikia kama kuna kakitu kanakosa, lakini maana umeielewa, umeelewa kama mimi nenda masomo, sawa, lakini maana halisi ya neno lenyewe unafanya nini? Unahisi kama ni kuna kakitu kanakosa, kuna kakitu inabidi useme I go to school, mimi naenda ku masomo. Ku ile ni neno ambalo liko na maana ya kukamilisha neno, kamilisha jumla lenye utakuwa umesema, ili zaidi ya kuwa na maana zaidi, lakini isikike kama maana imekamilika. Kwa hiyo tukisema kwa mfano to, to linamaanisha popote kwenye utaitia to. Ziko aina mbili kwa Kiingereza, wanaandika to lakini tunasoma to. Kwa hiyo to hapa ni aina ya kwanza ya kutaka kumaanisha ya kuwa unataka kwenda fasi, yani ni fasi ambapo unapaelekea, ni fasi yenye kitu kinaelekea. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ni to ambayo inaikaa mbele ya verb ambayo tulikuwa tunasoma kule mbele, unatia to, to eat, maana yake kula. Nasikia na kula, lakini ukitaka kuitia kwenye bila kuinasibisha na mtu mmoja hata umoja, unasema to eat, maana yake kula. Sasa hii yenyewe tunakusudia hapa to ni to ya kuelekea sehemu, maana yake kama mimi naelekea kwenye kamera, maana yake na to the camera, naelekea to the camera. Unasikia kama tayari ushaelewa kama mimi naelekea fasi fulani. Kwa hiyo tunasema mfano watu hapa ambao tuko nao ni go to work. Tunajua ile go, go ni kwenda, work ni kazi, tushabisoma kule juu. Unaweza kufuatilia video zilizopita. Kwa hiyo to, hii to inakuja katikati ya maneno mawili go na work, kuonesha kama kwenda kazini. Go nenda, work kazini, nenda kazi, kazi, kazi maana yake work maana yake kazi, maana yake go work, nenda kazi. Sasa ukisema to inaonyesha ni ile ni ya mwisho, kazini, maana yake unaenda wapi, inasaidia kujua swali lenyewe litaulizwa hapa. Yani go to work ni nenda kazini. Sasa ukitaka kuijua ile to imemaanisha nini, unauliza swali katikati ya maneno mawili, unaenda wapi? Where are you going? Where are you going? Inakuwa ni aina ya kwanza ya kufanya nini, ya kuelewa to na faida yake katika jumla. Go to work, nenda kazi. Go home, nenda nyumbani. Tuko na maneno mengi hapa tunaweza tukajaribu. Kwa mfano okay. Okay. Go to the person, nenda kwa mtu. Go to that man, nenda kwa ule mtu. Go to that women, nenda kwa ule mwanamke au ule mama. Haya, tunaendelea na maneno yetu. Neno la pili ni off. Off Ni kitu, ni neno preposition, ni kaneno kadogo ambako kanasaidia kuunganisha maana ya maneno mawili, alafu ya aka kitu kenyewe peke kanakuwa kana maana. Sasa ukitaka kujua, ukikaacha kenyewe peke tu inakuwa haina maana, lakini maneno yengine yote ambayo utatia pembeni yake itajalia kawe na maana zaidi. Haya, tunakwenda kwenye neno la pili, off. Off. Off ziko aina mbili. Pako off yenye iko na F mbili, maana yake O F F. O F F ni ya kuzimisha. Utaona kwenye kibitu vyetu vya electronic au kwenye simu unakutana pako ka alama ka mduara pamoja na mstari uliosimama. Maana yake ile ni on na off. On ni kuwasha, off ni kuzimisha. Off yenye ya kuzimisha inakuwa iko na F mbili. Tunakwenda kwenye neno la ili neno kwanza lenyewe peke off, maana yake ni kitu ambacho cha mtu au bia mtu, maana yake ni kitu ambacho kinahusikana na kingine kitu. Kwa mfano a lot of people, watu wengi. Lakini tunaweza kusema a son of a mother, mtoto wa mama. Sawa. A town, tunaweza kusema kwa mfano Bujumbura, it's a town of happiness. Bujumbura ni mji wa furaha. Ile off inakuwa ni wa furaha. Tukisema kwa mfano Tanzania is a country. Tanzania is a country of business. It's a country of, unatia kitu chochote kile. Alafu wakati wa kuisema ukikuwa maneno wasemagi off, wanairegezaga kama v, of a lot of, a lot of people. Tanzania is a country of tourists. Ni mji wa utalii au ni nchi ya utalii. In ndo neno la kufuata. In inaonyesha ni kaneno kwa kenyewe peke hakana maana, lakini in unaweza ukasema in alafu cha kuna misemo ya Kiingereza ambayo unajikutanaga kama kwa Waingereza ndani, wale wa ndani kabisa, unakutana anatumia neno in lenyewe peke, anakuwa anatumia aina ya kusema kitu bila kukisema. Mtu anaweza kuambia ndani, nasema ndani, ni aina ya kuambia hivi ingia ndani, lakini ingia kuisema. Sawa. Na hiyo in inaweza ikatumika katika huyo mfumo. Tunakwenda kwenye in yetu sasa. In inamaanisha maana yake ndani. Get in place maana yake yani ingia kwenye nafasi. Sawa. Get in place maana yake ingia kwenye nafasi. Lakini uwe makini sana kwenye maneno. Kuna maneno ambayo yanaitwa idioms. Idioms hicho tutavitizama katika video ya kwanza, inakuwa ni maneno ambayo yakijikusanya yote mawili ndo yanafanya maana moja. Tutavitizama hiyo video ya kufuata. Usijivurugi, fuatilia tu video zenye tunatengeneza, tunakutilieni kwenye YouTube, utafaidika zaidi na zaidi. Hayo tuachane nayo. Tunakwenda ku in. Kwa mfano, I'm in a house, niko ndani ya nyumba. I'm, niko, in a house, ndani ya nyumba. Okay. We are in a school, tuko katika shule. We are in class, tuko katika class, yani klasi somo yani. Unaweza ukatumikisha in kwa kila kitu ambacho unamaanisha kama kitu kiko ndani ya kingine. Neno ambalo litaanza litakuwa liko ndani ya neno lenyewe litafuata. Kwa mfano, your mother brought you, au your mother come. Okay, your mother, tunatumikisha neno come kwa sababu tunakuja, ni kuja. Kwa hiyo tukiitia kwenye neno la mtu, yani kufanya lile neno lihusikane na mtu, tutafanya your mother comes, tuna conjugate. Sawa. So your mother comes with you. Okay? Mama yako anakuja na wewe. Hiyo with tutaitazama baadaye maana yake. Sawa. Okay. Your mother is coming with you and you're going in, yeah, you're entering in the market. You and your mother are entering in the market. We na mama yako tunaingia, mnaingia kwenye in the market, kwenye sokoni. Sawa. Hiyo ni neno in. Neno la kufuata ni for. For maana yake, for example, come for the day. For inaonyesha sababu. I'm here for you. Niko hapa kwa ajili. Sababu yani kwa ajili. Kwa nini? Kwa ajili yako. Come for the day. Njoo kwa ajili ya hiyo siku. Sawa? For inamaanisha sababu au kwa ajili. Tunakwenda on. Ile on iko na maana mbili. Zinaweza kuwa nyingi lakini acha tuseme kwanza mbili kwanza. On maana yake ni ile ya kuwasha kwanza. Kitu chochote kimewasha kinakuwa kiko on. Kikiwa kimezimika kinakuwa kiko off. Aya, on pia unaweza ukaitumikisha kwa kuonyesha kitu kiko juu ya kingine. Okay? Iko juu ya kingine. On, for example, I'm sitting on the chair. Nimekalia kwenye kiti. Okay? Unaweza ukasema my left hand, my left mkono wa kushoto, my left hand is on the right hand. Mkono wangu wa kushoto uko juu ya mkono wa kulia. Right, right kulia, left kushoto. Haya, tunakwenda with. Lakini maana hapa yenyewe nakusudia be on time, kuwa kwenye muda. Be on time ni aina ya kusema kama jitahidi ufike, yani juu ya wakati wenye mimi nategemea ujieko, ndio nataka wewe uje. Uje mapema, be on time, fika kwenye muda. On time maana yake ile nafika tu saa 6, tumesema saa 6, pap, saa 6 na wewe umefika. Ndio on time. Be on time. Unapata kazi, bosi anakuambia nataka kesho uje ufike kwa muda. Kwa hiyo sema be on time. Rafiki yako mmepeana programu, unaona anachelewaga, unamwambia be on time. By the way, Waswahili na Waafrika hata wazungu wengi, lakini hiyo ni tabia yetu sisi, kuchelewa ni kitu cha kawaida. Be on time, kuwa kwenye wakati, fika kwa wakati ndo maana yake. Haya, with ni neno ambalo linamaanisha kuwa pamoja na kitu, yani pamoja kwa kifupi. Yani hauwezi kusema pamoja ikakuwa na maana, lakini isipokuwa utakuwa umemaanisha maana yenyewe haukusema. Pamoja, pamoja, maana tuko pamoja, tuko pamoja kwa mfano. Hapo unakuwa umemaanisha pamoja na kitu kingine haukuisema. Haya, hapa stay with my child. Okay? Stay with my child maana yake baki na mtoto wangu, baki pamoja na mtoto wangu. Sawa? Kwa hiyo with maana yake pamoja. I'm with you, niko pamoja na wewe. Eh? Kama umemuoa mke wako, mmependana, alafu unamwambia stay with me, baki na mimi. Baki na mimi mpenzi. Unamwambia mapenzi yanazidi kwa sababu ya neno with. Neno linaweza likakusaidia ukafanikisha kwenye maisha yako. Ukimpata mke mzuri utafanikisha, usijali. Kwa hiyo tunaendelea, stay with my child, baki na mtoto wangu. At ni ya kuonesha sehemu ambayo upo. At ni ya kuonesha sehemu ambayo mtu yuko. Sawa? Tukisema I'm at, go at work, nenda good, samani, good at work ni mzuri kazini, maana yake anafanya kazi nzuri akiwa kazini. Mtu akikuuliza where are you, uko wapi, mjibu I'm at home, niko nyumbani. I'm at work, niko kazini. At inakuonyesha pale kwenye kitu kimesimama, kiko hakibuje, yani hakitingiziki, pale ndo kwenye tunatumikisha neno at. Haya, tunaendelea sasa. Mfano hapo wenyewe wanatumikisha, sababu hao ni Waingereza halisi, wanatumia neno ambalo lina maana mbili. Maana kuna neno lenyewe ukichukua neno ili, kwa mfano good at work, good maana yake mzuri, at maana yake kitu cha fasi yenye sehemu yenye umesimama, ni kaneno ka preposition ka kuonesha fasi yenye kitu kimesimama au kiko. Haya, work maana yake kazi. Wakwambia good at work maana yake ni mtu mzuri sana, mfanyakazi mzuri sana. Maana yake ni good at work iko, unaweza ukasema ukatumia hicho kitu kwa Kiingereza good at English, maana yake niko vizuri Mkiingereza au naongea Kiingereza vizuri. I'm good at English for example, hiyo ni mfano. Haya, for example maana yake kwa mfano. Haya, by, neno by. Mara nyingi utasikia mtu anakuambia by the way, by the way, nilikuwa nataka kuambia by the way maana yake yani kama sikusahau unaweza yani ni kaneno kenyewe unaweza ukakuwa unakasema katikati ya maneno yangine ili kusema neno lenyewe umesahau. Kwa mfano, tumekuwa tumeikaa, nimekuona unakuja, tumeongea, niko na shida ya kwenda chooni. Mfano, niko na shida ya kwenda chooni, tumeongea, nimekuvumilia, umeongea, umeongea, nimeonesha hivi, nimeonesha hivi, nimeonesha hivi. Tusemi chooni, tuseme chakula. Nasikia njaa, nimekuonesha mpaka nimetumia hata maneno yangine hauelewi ndugu yangu. Mwisho na mwisho tumeshasema na unataka kuniaga, nafika nasema by the way nilikuwa nasikia njaa. Ile by the way maana yake ni kusema yani katika yani njia yenyewe nilikuwa na umo umo nilikuwa kusema umo umo, yani mwa hiyo hiyo yenyewe tuko tunaongea umo umo, mimi nilikuwa nataka nikwambie kama nasikia njaa. Ni kaneno kenyewe unatumia, unaweza hilo ni maana ya Kiingereza, unaweza kutumia hata kwa Kiswahili, maana kuna watu wanaongea Kiswahili na Kiingereza wanachanga. Nakwambia kwa Kiswahili ili uelewe. By the way, I'd like to go home. Katika hiyo hiyo njia yenyewe tuko tunaongea hivi hivi, nilikuwa nataka nikwambie kama nilikuwa nataka kwenda nyumbani. By the way. Aya, hiyo ni neno ambalo maneno yote matatu by the way iko na maana moja, yani umo umo. Nilikuwa nataka nipitishie umo umo nikwambie. Haya, maana hapa yenyewe imekusudia ya by ni kuonesha kitu ambacho kimefanywa na kitu kingine. Aha. Maana ya by ni kuonesha kitu ambacho kilifanywa na kitu kingine. Aje? Okay. Wait by the car. Ngojea, ngojea, ngojea. Hii ni maana nyingine tena umetoa yenye by wait, ngojea gari. Sawa? Yenye mimi nataka nikupatie by, okay. The country of Tanzania is leaded by Samia Suluhu. Okay? Nchi ya Tanzania imeongozwa na ile na ndo unatia ndo ile by, unaona. Kwa hiyo the country of Tanzania is leaded, imeongozwa by Her Excellence Mheshimiwa, Her Excellence Mheshimiwa, okay, Samia Suluhu. Tayari tumemaliza. The country of Burundi is leaded by His Excellence Evariste Ndayishimiye. Nchi ya Burundi imeongozwa na Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Hiyo ni by. By inaonesha kitu gani ambacho kinafanywa na kitu gani. Ile na ndo ile by. Sawa? Haya, from. From ni neno la kutoa Kitu kwenye kitu kingine. Where are you from? Unatoka wapi? From, unatoka. Ile from ni ya kuonyesha kwenye kitu kinatoka. Kwenye kitu kinaenda tumesema ni to kule juu, sawa? Kwenye kitu kinatoka tunasema from. Ukitaka kumuuliza where are you, unamuuliza mtu unatoka wapi we, na kuona wewe unafanana wewe uko mtu wa Dar. Where are you from? Unatoka wapi? We unafanana mtu wa Bujumbura we. Where are you from? Unasema Kiswahili kirefu we utakuwa ni wa Gitega we. Where are you from? Unatoka wapi? Sawa? Okay, I'm from New York. I'm from New York. Natoka New York. Natoka. Kwa hiyo from ni ya kuonyesha kama unatoka fasi. Tunakwenda kwa neno la kufuata up. Up ni kuonyesha kitu chenye kiko juu. Okay? Go up, nenda juu. Mtu akwambia juu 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 juu. Ni nyumba iko na etage tatu, ina magorofa matatu manne. Kwa hiyo wewe unataka kumwambia mtu, mtu anakuuliza where is the office? Ofisi iko wapi? Where is the headmaster office? Ofisi ya directeur, ya kiongozi iko wapi? Lakini kiongozi wa masomo ndio anaitwa headmaster. Wa viongozi wengine wanaweza kaita director, kiongozi director, au akaitwa manager. Manager ni kiongozi. Haya, sasa we haujui neno lolote lile, unaweza kutumikisha hii up kuonesha kama yani iko juu, up juu. Haya, go up to the place, nenda. Unasikia? Lakini kuna ile nimekwambia maneno mawili mawili yanamaanisha kitu kimoja. Go up iko na maana nyingine, lakini hapa hiyo tusiingili sana. Kwa hiyo go up, akishia mtu hapo manake nenda juu. Haya, akwambia get up, get up, get up. Nasikia get up, get up maana yake toka kwenye ubuke huko, alafu amka. Umelala alafu unaamka unapanda juu. Stand up, stand up maana yake ulikuwa umeikaa, anakuambia simama, lakini unasimama unaelekea juu. Maana wewe kukaa kusimama utapanda juu. Kwa hiyo stand up, panda, simama, yani ndo maana yake. Aha. Ay. About inaonyesha mambo ambayo yanahusikana na kitu kingine. Kwa mfano, tell me about your life, niambie kuhusikana. Neno about maana yake ni kuhusikana. Nilikuwa nataka nikwambie about your life, nilikuwa nataka nikwambie about, nilikuwa nataka nikwambie kuhusikana na maisha. Tell me about life, niambie kuhusu maisha. Unavionaje? Niambie kuhusu. Ile kuhusu ni about. We are talking about you, tuko tunasema, tunaongea kuhusikana na wewe. Aya, into ni inaonyesha kitu chenye kinaingia, hapana kina, yani hapana kitu chenye kinatoka, hapana kitu chenye kinaelekea, hapana kitu chenye kinaingia mkitu kingine, kitu chenye kinaingia mkitu kingine. Come into work, njoo ndani ya kazi soon. Maana ni aina ya kukwambia okay. For example tunaweza tukasema into, for example, he's going into the house. I mean, okay, he's entering into the house. Ameingia ndani ya nyumba. Like iko anaelekea kwa dakika tunasema kisha into na kusudia kama ndo mwelekeo wake kwenye iko anaelekea. Ndo kitu chenye kiko kinaelekea, lakini kiko kinaelekea na kinaingia. Sawa? Haya. Vaccine. Vaccine kwa mfano. Vaccine niko na kupiga vaccine, the vaccine enter into your body. Vaccine inaingia ndani ya mwili wako. Sawa?
Kwa hiyo sana sana into inaonyesha kitu ambacho kiko kinaingia sehemu, kiko kinaingia fasi, mtu ambaye yuko anaingia sehemu, yuko anaingia fasi. Haya, over, over, over. Kuna mtu akwambia over, Kuna mtu akwambia over, over. Gisi itakuwa nyepesi kuisema, lakini ni over, over. R, E, A na R au R kwa Kiingereza inakuwa inaonesha kama uta E, E, E na E, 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 E ya Kiswahili na R ya Kiswahili au E ya Kiingereza na R ya Kiingereza zikiwa pamoja, unafanya kama vile unasema r, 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 re, re unaimeza kama unatia, unapandisha ulimi juu mkuisema. Hausemi re, lakini unakunja ulimi kwa ndani r, r. Kwa hiyo over unasema over, lakini unaiminya ile re katika hali ya kuminya pia ulimi. Over, go over there, nenda pale. Lakini over ni ya kuonyesha kama ni kitu chenye kinazidi, kinazidi, nenda za pale. Yani hii ndo maana yake, nenda pale next week. Over inakuwa inaonyesha kama ni kitu kimezidi kingine, sawa? Haya, kama kuna neno lolote lile lenye hakuelewa vizuri, unaweza kaandika kwenye comment, nitalisherehesha tena au nitakutumia explanation zingine, masherehesho yengine nitakushereheshea tena. After, after ni baada. Call me after work, sawa? Call me after work maana yake nipigie baada. Before ni kabla, after baada. After utakutana kuna picha nyingi mtu ameonyesha alikuwa angali mzee, alafu anakuambia after amekuwa kijana, ameshakuwa na hela, ampendeza, unaona amenawirika after. Kwa hiyo ndio hivyo, before, after. Before ni kabla, after. So call me after the work, nipigie baada ya kazi, sawa? Unaweza ukatumia haya maneno yote katika we unajua tu maneno mawili tu katika Kiingereza, unaweza ukatumia haya maneno. Kwa mfano tu unaweza kuambia to you, you, kwako, nakuja kwako. Haya, off, this is, unamuonesha mtu mother, mother, mama of, this is mother of this. Uko unamuonyesha mtu picha, unamuonyesha this, huyu mother of this, mtu anaelewa, huyu ni mama wa huyu. Okay, nimeelewa. Sawa. In, nasema in the box, in the box, uko na nani, au in the room, uko unamuonyesha mtu haujui kusema nenda ndani ya, in the room, in the room, ndani ya nyumba, ndani ya chumba, chumbani. Sawa. For the job, for the job, na kwa sababu ya kazi. Okay, mtu anaelewa. Huo ni maneno mwenyewe kinakasema na neno lingine lilotatia hapo linaleta maana. Kwa hiyo haya maneno yote unaweza kutumia huyo mtindo wa hivyo ikakwamua katika hali nzito ambayo umelazimika useme Kiingereza. Hapa tumesoma haya maneno mengine. Kwa hiyo katika kurudilia tumesema tu, tunaanzia na neno to work. Kwa kifupi, common English preposition list, maneno mdogo mdogo wa kuunganisha maneno mengine, preposition, ambapo tunatumikisha katika siku zetu za kila siku. To ni kuelekea fasi, to go to work. Off ni kuonesha kitu ambacho kina cha watu wengi, yani hapa a lot of ni kuonesha kama ni mrundo wa watu wengi au watu wengi. A lot of people, watu wengi. In, get in place, nenda au ingia ndani ya sehemu, ingia kwenye nafasi, yani ingia ndani. So for ni kuonyesha sababu, come for the day, njoo kwenye hiyo siku, kwa ajili ya hiyo siku. Haya, on Be on time, kuwa kwenye muda. On ya kuonyesha kitu chenye kiko juu ya kingine. My left, right, my left is on my right. Mkono wangu wa kushoto uko kwenye mkono wa kulia. With, stay with my child, baki pamoja. At ni kuonyesha fasi yenye uko, sehemu yenye kitu kimekaa bila kutingizika. Kwa hiyo unaweza kusema I'm at work, niko kazini. Good at work, niko kwenye, nani, niko ni mtu mzuri kwenye kazini. Yani kwa kifupi at maanake kwenye. By ni kuonyesha kitu ambacho kinahusika na kingine kitu, kilitokana na kingine kitu. Maanake wait by the car, ngoja yani gari. Haya, unaweza kutumia tena by kuonesha kwa mfano kitu nchi inaongozwa na, tumesema tushatoa mfano kwenye video. From inaonyesha kwenye kitu kinatoka. I'm from New York for example, natoka New York. Up ni kuonyesha kitu chenye kiko juu ya kingine. Sawa, go up, nenda to the place, ni kama vile nenda lakini unapanda. About ni kuonyesha kitu ambacho kinahusu, yani we are talking about you, kuhusikana na we. Tell me about you, niambie kuhusikana na we, niambie kuhusikana na life, tell me about life. Into kuonyesha kitu chenye kinaingia mkingine. Come into work, ingia au njoo uingie kazini mapema. Sawa. Over ni kuonyesha kitu chenye kinazidi kitu kingine, na after maana yake baada. Usikose kusubscribe kama ume like, kama huja subscribe, I mean share, tumia watu wengine wafaidike na wenyewe, na usikose ku like video na kucomment kwa kitu chochote kile ambacho unaona kama umependa haukupenda, unaona kama ni unataka tu ufanye tu hicho kitu, basi uifanye. Kwa heri sana.
اللهم صل على محمد رسول الله.
Asalamu alaikum.
اللهم صل على.